Tumekuwa na semina ya baraka sana na nimekuwa naendelea na somo lenye kichwa kinachosema nguzo saba za wokovu. Tumekwisha jifunza nguzo ngapi mpaka sasa? 4. Leo tunajifunza nguzo ya 5. Mungu akitujalia kesho tutaendelea na Jumapili tutamaliza. Leo nafundisha nguzo ya 5. Japo nguzo hii katika kitabu kile ambacho nimekiandika, hii ni nguzo ya 6, lakini nimeona umuhimu wake nifundishe leo. Amen. Nguzo hii inaitwa maombi. Sema maombi. Maombi. Piga kelele, sema maombi. Maombi ni nini? Maombi ni njia ya mawasiliano. Imekaa vizuri yani hapo hata usiguse. Maombi ni njia ya mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Ni njia pekee ambayo binadamu anaweza kuitumia kuwasilisha mahitaji, shida, majaribu, malalamiko yake mbele za Mungu, naye akasikilizwa. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa maana yake ni kwa njia ya maombi mtu Mungu anaweza kumsikiliza mtu. Sema amen. Amen. Muulize mwenzako, hivi ni wewe au ni mwingine? Naona kama bado hatujawa tayari. Kama uko tayari hebu. Aha. Unajua mimi nimewaambia, mimi napohubiri hivi ni kama mama anayenyonyesha. Sasa mama anayenyonyesha, mtoto akifanya hivi lakini havuti, anajua sasa mtoto afanye nini? Anyonye. Alafu mwisho mama anasema, wewe na wewe bwana usinitaabishe. Anaamua kurudisha. Sasa mwambie mwenzako, halo, unanyonya. Kama tuko pamoja sema amen, haleluya. Maombi ni njia ya mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Ni kwa njia hii ya maombi wazee wetu wa zamani, mitume na manabii waliitumia kuwasilisha mahitaji yao mbele za Mungu, nao wakasikilizwa. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Ongeza volume kidogo ile gain. Maombi ni silaha. Ni silaha yenye uwezo wa kubomoa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa kawaida. Hapa duniani ziko silaha mbalimbali kama alivyosema mama mchungaji. Kuna SMG, kuna AK47, kuna makombora, kuna zingine zinaitwa maguruneti. Ziko silaha zingine zina uwezo wa kutoa watu machozi tu, haziui lakini zinakufanya tu unatoa machozi. Kuna bastola. Hizo zote zina mipaka ya kupiga. Hauwezi kumpiga pepo kwa bunduki, sawa? Japo silaha hizo ni hatari, lakini zina mipaka, haziwezi kupiga katika ulimwengu wa roho. Lakini unapokuja kwenye maombi, maombi yanapiga ulimwengu wa roho, yanapiga ulimwengu wa mwili. Sema amen. Yanapiga wasiwasi. Maombi yanaweza kubomoa ukuta na yanaweza kuangusha mapepo. Sema amen. Amen. Utanielewa tu, wala mimi sina wasiwasi. Maana Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Mungu hababaishwi na unavyoanza, anababaishwa na unavyomaliza. Kwa hiyo mwambie mwenzako, angalia mwisho unamalizaje. Najua wengi tumetoka kwenye shughuli mbalimbali huko na nini, tumesikia mengi. Kwa hiyo sasa hivi ninapoanza ni kama naondoa vile ulivyovisikia. Vikishaondoka Utaanza kupokea vizuri. Haleluya. Jana tumekuwa na wakati mzuri sana. Wangapi mlibarikiwa sana jana? Nimeona Roho Mtakatifu kwa kweli akizungumza nanyi sana jana. Hebu tufungue katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10. Tunajifunza nguzo namba 5, lakini kwenye kile kitabu ni nguzo namba 6 inayoitwa maombi. Sasa tusome katika Wakorinto wa pili sura ya 10, tuanzie mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10, angalia katika mstari ule wa 3 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, hem, soma nyuma yangu, sema: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, yaani sio bastola, sio bunduki, sio mabomu na wala sio makombora, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sema, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa nisikilize, ngome ni nini? Ni vizuri tujifunze. Biblia inasema silaha zetu, japo kwa sio bunduki wala sio mapanga wala sio sijui ni nini, silaha zote unazijua. Silaha hizi japo kuwa sio silaha za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa ngome ni nini? Niangalie. Ngome ni nini? Ngome ni makao makuu ya adui yako. Pale ndio ngome. Vita yoyote unayopiga, mashambulizi yoyote yanayokupata, tabu zozote zinazokupata kutoka kwa adui zinapangwa kutoka kwenye ngome. Mikakati yoyote inayopangwa kushambulia kanisa la Block T inapangwa toka ngomeni. Kama usiku unapigwa na majini, unanyongwa hivi, unakabwa, unaota ndoto mbaya, unadumbukia kwenye shimo, ujue mikakati ya hayo mambo yote inapangiwa ngomeni, inapangiwa makao makuu ya adui. Mfalme wa Israeli Ahab alifanikiwa kushinda vita dhidi ya mfalme wa Shamu kwa sababu alifanikiwa kujua siri zinazopangwa kwenye ngome ya yule mfalme. Na siri hizo alikuwa anapewa na jitu moja ambalo lilikuwa ni muombaji anaitwa Elisha. Alipokuwa akipiga magoti nyumbani kwake akiomba, anaangalia na kuiona mipango ya mfalme wa Shami akipanga juu ya Israeli. Anamfuata mfalme, anamwambia mfalme, mfalme wa Shami amepanga kuja kukupiga na atapitia njia hii. Kwa hiyo mfalme anawahi. Biblia inasema silaha tunazotumia kwenye maombi zina uwezo wa kupiga na kuangusha makao makuu ya shetani na vibaraka vyake. Usiposema amen unaloga sema. Sema amen, haleluya. Najua una vita, najua una mapambano, najua una majaribu, na wakati mwingine majaribu hayo hayatoki kwa Mungu. Sio kila jaribu linalompata mtu limetoka kwa Mungu. Kuna mengine ni ya shetani na yanapangwa kwenye ngome. Leo ngome hizo zinakwenda kuanguka, leo zinakwenda kubomoka, leo zinakwenda kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Na hakuna mahali Anaweza kuzitumia silaha hizi ambazo zina uwezo wa kuangusha ngome, ila kwenye maombi. Shetani hababaishwi na mwanakwaya, Mungu yu mwema, wala shetani hababaishwi na mchungaji, hatishwi na mchungaji yoyote, wala hatishwi na cheo cha askofu, wala shemasi, wala mzee wa kanisa, wala mwingine yeyote mwenye cheo kikubwa serikalini. Shetani anatishwa na anababaishwa na jitu lililookoka ambalo linapiga magoti na linajua kuomba. Haleluya! Hilo ndio tishio kwa shetani. Usiyesema amen huna tabia ya kuomba. Usiyesema amen wewe ndio mpinzani wa maombi. Shetani hawezi kutishwa eti mimi shemasi nimechaguliwa na kuwekewa mikono na mchungaji Abiudi. Hamna. Shetani anatishwa na jitu linalojua kuomba. Hilo ndilo tishio kwa shetani. Shetani atakuacha uimbe kwaya, atakuacha udeki kanisa, atakuacha utoe sadaka, atakuacha uhudhurie, si uhudhurie nini, mambo mbalimbali, uhudhurie semina, lakini shetani atakuzuia uombe, kwa sababu anajua ukiomba ngome zake zinavunjika. Sema amen, haleluya. Shetani atakuzuia kuomba kwa sababu anajua maombi yanazuia kazi zake, yanaharibu kazi zake. Kama unaamini maombi yanaharibu kazi za shetani, sema kwa jina la Yesu naharibu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya ngome, ngoja nikuonyeshe ngome ya shetani. Nikuonyeshe ngome ya nani? Kibiblia kuna mbingu tatu. Kuna mbingu ngapi? Tatu. Naomba kila mmoja unisikilize. Na leo nilikwambia jana kila mmoja aje na mahitaji yake mangapi? Matatu. Tutaomba. Na Mungu leo ameniambia hata yule aliyekuwa amejidharau kabisa, anasema mimi siwezi kuonekana, Mungu ameniambia huyo mimi ndo nitaanza naye. Huyo ndo nitaanza naye. Hata kama ulifikiri shida yako imesahaulika, leo Mungu anakutendea. Ila sikiliza, tunapozungumza kwa habari ya ngome ya shetani, kuna mbingu ngapi? Tatu. Japo wako watu wenye imani zao potofu wanasema kuna mbingu sio saba, sio walizisoma wapi, lakini mbingu ziko hizi tatu. Mbingu ya kwanza ni hii sky blue ambayo unaiona. Ukiangalia huko mbinguni unaona kulikuwa kwa blue, eh? Hiyo ndio mbingu ya kwanza ambayo inaonekana na macho yako. Mbingu ya pili pale ndio makao makuu ya shetani na vibaraka wake. Pale ndio utawakuta wakuu wa giza, wakuu wa anga, utakuta majeshi ya pepo wabaya, utakuta falme na mamlaka, lakini pia utakuta wachawi wakubwa. Kuna renki za juu za kichawi, hao wana uwezo wa kwenda kule. Na kuna maagenti wale wakubwa, mawakala wakubwa. Mfano kama katika nchi ya Tanzania kuna wakala mkuu ambaye anasimama kwa niaba ya wachawi wote. Huyo ana uwezo wa kwenda kwenye ile ngome. Na kwenye ile ngome ndipo vinapofanyika vikao vyote vya kuharibu mambo ya watu. Mfano, shetani anaweza kupanga kwamba fulani asimalize mwaka 2017. Kikao kinapangwa na taarifa inatumwa kwa wakala mkuu aliyeko Tanzania. Na ile taarifa wanapewa sasa wale vibaraka ambao tunawaita maagent, wanakusaka. Mfano, unaweza kuwa umepangwa kufa kwa ajali, unajisikia tu ni safiri, kumbe ndio ule msukumo wa shetani, ajali inatokea. Kama ulikuwa na ajali moja, anakufa mtu mmoja na walikuwa watu kama 10. Unaona? Kwa vitu vyote vile vinapanga pale. Na wataalamu wa mambo ya ulimwengu wa roho wanasema wale wachawi wanapokaa pale huwa wana uwezo wa kutengeneza layer au utando mkubwa kama zege, kama blanketi kubwa, lakini linakuwa na uzito kama zege.
Hiyo ni mbingu ya ngapi? Ya pili. Mbingu ya tatu ndio kuna kiti cha enzi cha Mungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu Mwokozi, Mungu mwenye rehema na neema. Na kazi kubwa anayofanya shetani pale juu katika ile ngome, cha kwanza kabisa ni kupanga mikakati ya kuharibu dunia. Mbili, kuzuia maombi ya mtu yote anayeomba duniani yasipite. Sasa sikiliza, wanasema na hao mashetani wanapokuwa pale juu huwa wanaona watu wakiomba kutoka duniani. Huwa wanafanya nini? Wanaona. Na mfano leo tutakapokuwa tukiomba, mashetani yataanza kuona maombi. Na nasema kuwa tukiangalia duniani huwa tunaona aina tatu za maombi. Aina tatu za nini? Za maombi. Sikiliza nikupe mafunuo haya. Aina tatu za nini? Za maombi. Katika aina hizi tatu zote huwa zinaanza kwa aina moja, lakini baadaye kadiri zinavyoendelea ndio huwa zinabadilika. Maombi yote aina hizi tatu wanasema huwa yanaanza kama moshi. Kama nini? Kama moshi. Na aina ya kwanza inapoanza kama moshi, huwa unapaa juu ule moshi, na unapofika hapo juu ule moshi huo unayayuka, halafu unapotea. Anasema kwa kawaida watu wenye maombi ya aina hii ya kuomba yanaanza kama moshi halafu yanayayuka yanapotea, ni ya wale watu ambao wako makanisani lakini wana dhambi na wanajitahidi kukumbatia dhambi zao huku wanaendelea kutaka kuwa na Mungu. Yaani ana dhambi, anampenda Mungu, lakini anapenda na nini? Na dhambi. Na unamkuta na yeye anafanya nini? Anaomba. Maombi yake ndio yale huwa yanayayukia wapi? Hapo juu. Anasema huwa hatuogopi sana maombi ya aina hiyo, wala hatushughuliki nayo, kwa sababu maombi ya aina hiyo hayana madhara. Aina ya pili ya maombi tunayoyaona, wanasema tunaona maombi yanaanza pia kama moshi, yanapaa mpaka yanafika kwenye ngome yetu, lakini yanapogonga pale kwenye ile ngome kama zege, yanarudi chini, yanayayuka. Wanasema kwa kawaida maombi ya watu aina hii ni ya wale watu walioko kanisani wameokoka, lakini hawana imani, wana imani haba, wamejaa mashaka, wamejaa wasiwasi. Kwa hiyo hata wanapoenda kuomba wanaenda wakiwa na mawazo, hivi kweli hili tatizo gumu hivi Mungu atalifanya, Mungu atalitenda, itakuwaje? Kwa hiyo anaenda na maswali. Ndio maana katika Yakobo anasema mtu akipungukiwa kitu na aombe kwa imani, aombe bila shaka yoyote, naye atapewa. Maana mtu mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari linalopeperushwa na upepo likipelekwa huku na huku. Mtu wa aina hiyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Mungu. Kama una mashaka, sema sina mashaka na Mungu. Sema amen. Kwa hiyo maombi haya watu wenye mashaka wanaosema wacha niende kwa mchungaji Abiudi nikajaribu nikafanya nini? Sasa wataalamu wanasema maombi yao ndiyo yanafika kwenye ngome ya shetani, lakini hayana uwezo wa kuangusha ile ngome, yanawarudia. Hujai kuomba maombi lakini unaona kama yanakurudia.